Tessy, mambo vipi?
Poa, mambo.
Shwari, uko poa?
Niko poa.
Tuzungumze kwanza hiki ambacho amekifanya Petit leo kuzindua ofisi yake ya Rasta na nini. Ukiwa kama mjasiriamali, mfanyabiashara, unaizungumziaje?
Amefanya kitu kizuri sana. Unajua mtu anapofanya biashara ni jambo kubwa. Alikuwa anaweza kufanya starehe, anaweza kufanya kitu chochote kwa sababu yupo kwenye hizo vitu za starehe na nini na nini, lakini ameona nitafute kitu kwa ajili ya familia yangu na kila kitu. So amefanya kitu kizuri sana na nampongeza pia.
Wewe kwa unajua umekuwa ukifanya hizi kazi za saluni, makeup na vitu vingine na nini nini. So far kwa mtu ambaye hafahamu anataka kufanya biashara haraka haraka, faida yake kwa wapi?
Faida yake ipo, inategemea tu na huduma zako unazozitoa. Huduma zinatofautiana actually. Inategemea huduma zako unazozitoa ndo utakapoona faida yako. Wateja unavyowatreat, kwa sababu unavyowatreat wateja ndo utapata wateja zaidi na zaidi na zaidi. Yaani mteja akiondoka na sifa nzuri unakuwa unapata wateja wengi. Kwa hiyo faida inategemea na wewe mwenyewe, ufanyaji wako wa kazi, the way unavyowatreat wateja na unavyojali kazi yako, kwamba leo tumekuja kwa Petit, hapa ni papya, pazuri, panapendeza. Je, baada ya mwaka mmoja patakuwaje? Unanielewa vizuri? Kwa hiyo faida ni mfanyabiashara mwenyewe. You understand? Kuna watu wengi tunaona wanapoteza wateja kwa sababu hawana customer care. Kwa hiyo yule mtu unaweza kuona kabisa faida apati, ana lose. Lakini unaona mtu mwingine yeye yule ana wateja wengi kwa sababu gani? Ana customer care nzuri. Kwa hiyo faida ni the way unavyoitreat biashara yako. Yeah. Siwezi nikaongelea kwamba eti faida ni kiasi fulani wakati mtu huna customer care nzuri, au labda faida ni kiasi fulani wakati mtu mandhari yako sio mazuri. Labda faida ni kitu kiasi fulani, watu hawamuoni Petit kila siku wanakuja wanaona watu wengine. Kwa hiyo faida inategemea na wewe mwenyewe unavyo. Yeah.
Kulikuwa kuna taarifa za kwamba ofisi yako imefungwa na nini. Labda leo tuambie, ofisi bado ipo inafanya kazi, na kama haipo nini kilitokea na iko wapi?
Haipo.
Kilitokea nini?
Ilivunjwa.
Uliifunga ama ilifungwa?
Ilivunjwa.
Ah, ilivunjwa.
Ilivunjwa, yes.
Kwa nini? Ni manispaa ama ilitokea nini?
Hata mimi bado sijajua. Haikuwa ni manispaa, ni kitu ambacho kilitendeka. Mpaka sasa mimi mwenyewe sijajua ilikuwaje, lakini bado iko chini ya uangalizi. Yeah.
Kwa maana kwamba uliibiwa ama unamaanisha nini?
Hakukuibiwa. Mwizi anaingia anaiba anaondoka. Kulivunjwa, yani kila kitu kilivunjwa vunjwa. Yeah.
Na ulikubali vipi kirahisi hivyo Tessy? Nakumbuka tulikuja pale ilikuwa ni uzinduzi mkubwa na nini, na wewe kama mmiliki ulikubali vipi kirahisi?
Wanaweza kukubali ofisi yako ivunjwe?
Nakuuliza, ulikubali?
Sio jambo la kukubali, ni jambo ambalo linatokea na unalikuta limeshatokea. So inabidi ukubaliane na yale matokeo ambayo ofisi imeshavunjwa. Na unafanya nini? Inabidi ukubaliane na matokeo, sio kwamba nakubali eti kwamba mtu akavunja ofisi yangu. Hapana.
Na aliyevunja ni nani?
Sijui. Ndio maana nakwambia bado swala lipo chini ya uangalizi.
Okay.
Yeah.
Kwa maana kwamba kisheria kuna hatua umeshaanza kuzichukua ama nini?
Liko chini ya sheria, naomba nisiliongelee sana.
Okay. Safi. Steve hapo wakati kwenye press anazungumza alikuwa anaelezea the way ambavyo mastaa wanasusia kwenye mambo muhimu kama ya kusapotiana na nini. Na wewe umekuja hapa leo. Niambie unajisikiaje kuona mwamko mdogo wa mastaa?
Siwezi kuongelea sana, lakini what I know ni kwamba tunahitaji kusapotiana. Mtu anapokupa mwaliko alafu usitokee na labda hujampa sababu kwa nini hujatokea, si nzuri na waga inamuumiza yule ambaye amekualika. Kuhusu wasanii kuto kutokea siwezi kujua na wala siwezi kuongelea sana, lakini kama ni kweli iko hivyo basi we need kubadilika. Tubadilike na tusapotiane. Yeah.
Okay. Safi. Na niambie wewe leo, unajua kidogo watu walivyoalikwa, kila mtu ampokea kwa namna yake. Baada ya Petit kuja kukualika hapa, kuja kuzindua Rasta na nini, naelewa sio event ya kuja kushow off, ni event ya kuja kutoa msaada zaidi. Kwa hiyo waga kinakuja nini akilini unavyoenda kumsupport mtu msanii ama star mwenzio?
Kitu ambacho kinakuja haraka haraka, kwanza napopewa mwaliko wa kitu kama hiki, yani hata kama nina ratiba ambazo naona kwamba naweza kuzivunja, I can do it, kwa sababu mimi nimeshapambana sana na biashara. So najua mtu mpaka kufikia hatua hii na mpaka kualika, na ukiona pia mtu mpaka anakualika basi wewe ni mtu wa muhimu kwake. Kwa kitu ambacho kinachonijia cha kwanza ni kwamba I need to support this guy. You understand? Kwa hiyo uwaga najitahidi sana kufanya hivyo. Mtu anapokuwa anafanya kitu na akanialika, na especially kitu kikawa na umuhimu sana, naona kabisa kwamba I need to support this guy. Ndio maana unaona, yani ndio kitu cha kwanza kinatokea, na ndio maana unaona mara nyingi huwa nipo kwenye nani za watu.
Sasa hivi maisha yako mtandaoni yamechangamka kwa vile ambavyo unaviandika. Sasa hivi mtu akikukera kidogo unamlipua tu, akifanya nini kinakuhusu unaenda moja kwa moja kujibu. Kwa nini lifestyle imekuwa hivi tofauti na mwanzo?
Nimeandika mara moja tu, naweza nikasema hivyo, si nilikerekwa. Yeah.
Na ilitokea nini kwa wale ambao uliandika kuhusiana na watu ambao wanakushambulia kwa sababu ulisema jina lako, amekupatia slay na vitu vingi sana uliviandika? Kwa mtu ambaye aliona ile post na hafahamu nini kilikuwa behind, leo tuambie.
Sitaki kuliongelea kwa sababu lishapita. Yeah.
Lakini na kidogo tu, just tell me nini kilitokea.
Yaani siwezi kuongelea, ni vitu tu vya kijinga. Yeah.
Okay. Kwenye kipindi hiki cha kampeni tumeshuhudia watu ambao kidogo walikuwa wamehitilafiana na patana. Mfano mzuri Wema na Kajala, na wakapostiana. Tumekaa kidogo tukashangaa wewe umemposti Irene Uwoya, na nikaona pale Steve ya comment, I mean comment ya Steve akasema kwamba umekuwa, na wewe ukamjibu yes nimekuwa na nini nini. Kwa maana kwamba mama masuala ya ugomvi ya utoto utoto ni kama tena ya make sense. Ni kweli kulikuwa kuna utofauti ambao upo kati yako wewe na Uwoya?
Hapana.
Na kwa nini uliamua kupost picha ya Uwoya na sio mtu mwingine?
Kwa sababu sisi tupo kwenye kundi moja la Mama Ongea na Mwanao ambalo linashiriki kufanya kampeni kwa ajili ya kumsupport Mama Samia Suluhu. Tunaongozwa na Steven Nyerere. Tuko pamoja. Ukifuatilia tuna post picha yoyote, yani unachukua tu picha kwenye group unaposti na hivyo. So ni miongoni mwa watu ambao tuko pamoja kwenye group, ndio maana nikachukua picha yake nikapost.
Maneno ambayo alikuwa anazungumza kuhusiana na utofauti ambao ninauzungumza yalikuwa yanakuchukua kiasi gani?
Yananichukua hao.
Yaani yanakuumiza kiasi gani?
No, no, no. Sijawahi kuumizwa na maneno.
Mmekutana face to face, niambie mazungumzo yenu nje ya haya masuala ya chama, mnazungumza nini?
Hayo ni mazungumzo sasa ya huko pembeni. Jamani, nije niseme tena hapa.
Vibe likoje? Vibe likoje kwa Uwoya? Anakupokea vizuri ama kutokana na yale yalikuwa yanaendelea kuna namna fulani tofauti upo?
Mimi hamna kitu chochote ambacho kinaendelea. Mimi sijui chochote kinachoendelea.
Safi. Tessy, niambie tukio gani limetokea hivi karibuni limekukuna sana sana?
Kunikuna as in kunifurahisha ama kunikwaza?
Yes. Fresh.
Ni vingi jamani, mimi nafurahi kila siku.
Mwaga ununi wewe.
Hapana.
Kilichokukwaza?
Hamna, sikwazikagi.
Sasa hivi Tessy unampata wapi? Maana naona kuna vitu vingi unaposti bidhaa na nini. Mtu anataka kuja kupata huduma ya makeup kwa Tessy. Imefungwa sasa hivi, haipatikani sehemu nyingine baada ya pale ofisini kuvunjwa.
Yeah, sasa hivi sifanyi tena makeup. Yeah.
Una plan ya kurejea ama bado unajitafakari?
Kwenye makeup hapana.
Kwa nini?
Imeniathiri kwa kiasi kikubwa kwa sababu ni kitu kikubwa kimetokea na imeniathiri, kwa hiyo yeah.
Imekuathiri kwa maana ya hasara ama nini?
Hasara, kitu kimenitokea sikutegemea, you understand? Alafu nilikuwa ni mtu wa kuamka asubuhi kwenda kazini kila siku. Ile ratiba imekatika ni ghafla. Unajua ni vitu vingi vimetokea, alafu nilitumia gharama nyingi, kwa hiyo imeniathiri. Alafu nimejikuta ni kwamba I need, sijui, siwezi kujua kesho yangu, lakini sina tena hiyo plan ya kuendelea kufanya makeup. Yeah.
Ni imekurudisha nyuma kiasi gani kwa mtu ambaye hajui? Unajua mtu anaweza kaona tu kwa nje tu kama ni kitu kidogo. Like just tell us kiasi gani pengine imekurudisha nyuma.
I can't say imenirudisha nyuma, ila imeniumbisha, iliniumbisha to be honest, lakini haikunipa hatua nyuma. Iliniumbisha then nikapata hatua tatu mbele. So alhamdulillah. Yeah.
Sasa hivi naona Tessy umeingia kwenye ulimwengu wa uigizaji na vitu vingine. Hebu niambie, maisha haya, mabadiliko ya maisha haya yakoje? Kwa sababu naamini hii ni experience, ni challenge mpya kwako.
Mimi sioni utofauti kwa sababu nimeanza kujulikana Tessy kabla sijaanza kuigiza. So sioni tofauti, naona ni kawaida, maisha yangu ni yale yale kila siku, though inanipa status fulani nyingine. Yeah, naweza nikasimama nikasema mimi ni Tessy mwigizaji na watu wakaelewa. Yeah.
Tupe experience siku ya kwanza umekaa kwenye set, una shoot scene ya kwanza, ilikuwaje?
I was shaking, yani nilikuwa natetemeka. But alhamdulillah nimeshazoea, niko na director mzuri, so yeah.
Kwa mtu ambaye afuatilii, unacheza eneo gani, series ama movie gani kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi?
Kuna series inaitwa Slay Queen, nacheza kama Evelyn. Yeah.
Okay, ambaye ndo JB. JB ni kama main character mle.
Yeah. JB na anasimama kama baba kwangu. Yeah.
Safi. Na challenge gani umekuwa unaiface kwenye masuala ya kuigiza?
Challenge ni nyingi, zile kazi zinahitaji muda mwingi sana and nilikuwa ni kitu ambacho sijazoea, sina experience nacho. Kwa hiyo changamoto ni kwamba mnaweza mkakaa labda location mpaka saa 7, yani sijazoea, unajua inakubidi usilale ushoot. And mimi labda nishazoea kwamba nikihitaji kulala na lala.
And sometimes unaweza ukawa una ratiba nyingine unatakiwa kushoot. Kwa yani changamoto ni nyingi ambazo mimi nilikuwa sina experience nazo, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda nazidi ku experience. So inakuwa rahisi kwangu pia.
Future yako ikoje? Unajiona kwamba ukijikita kwenye maisha ya kuigiza sana ama utaendelea na biashara?
Nitafanya vyote kwa pamoja kwa sababu vyote vinaingiza hela. Muhimu mzigo.
Muhimu mzigo.
Yeah.
Kwa mashabiki zako.
Nawapenda sana, napenda wanavyoni support. Yeah. Na.
Asante kwa time yako, right?
Okay, thanks.